Kwa tunashukuru wanafunzi wetu wanapata fursa ya kufanyia kazi kwa vitendo, kwa maana huko ndio wanapata fursa ya kutumia taaluma yao katika hali halisi. Kwa hiyo ni jambo ambalo inabidi liendelezwe, jambo ambalo hatuna namna isipokuwa kuhakikisha kwamba linaendelea kutekelezwa. Jambo lingine au mpango mwingine au dhana nyingine ni dhana ya wanangezi, apprenticeship. Dhana ya wanangezi ni muhimu sana, maana hapa ndipo tunapounganisha theory na practice, nadharia na vitendo, taaluma na hali halisi. Wanafunzi wetu wanapata fursa ya kwenda kufanya kazi kwa vitendo kwenye maeneo halisi, kwenye nafasi mbalimbali kulingana na taaluma zao. Tumeingia mikataba na waajiri zaidi ya 360 ambapo wanafunzi wetu wanapata fursa ya kwenda sasa kufanya nini? Kufanya kazi kwa vitendo. Lakini hapa inabidi tuongeze jitihada ya kutoa fursa kwa hao waliotupa fursa kwa wanafunzi wetu, na wao waje watoe elimu kama wakufunzi wa kualikwa. Kwa hiyo inabidi tuongeze jitihada za kuwaalika hao kama wakufunzi wa kualikwa. Kwa mtindo huo tutaweza kuimarisha hiyo dhana ya wanangezi kwa uzuri zaidi.
Maonesho yetu namna ambavyo yalifanyika ni kwamba vyuo vyetu viliweza kuoanisha kati ya taaluma, vitendo pamoja na namna taaluma inavyoweza kutumika kutoa suluhisho ya changamoto za maendeleo zilizopo katika jamii. Hiyo ndio namna ambavyo tuliweza kustructure maonesho yetu. Sasa masuala yaliyoonyeshwa ni pamoja na taaluma. Katika taaluma tulielezea kozi tunazozitoa, moduli ambazo zinatolewa na vyuo na umuhimu wake kwenye jamii. Sasa baada ya kuelezea masuala ya taaluma, basi yaliweza kuoanishwa na dhana tatu. Dhana ya kwanza ni dhana ya ushirikishwaji jamii, kwa namna ambavyo vyuo vinavyofanya kazi na jamii zinazozunguka ili kuweza kutoa suluhisho ya changamoto zinazowakabili, lakini pia kutoa fursa kwa wanafunzi kufanya mafunzo kwa vitendo.